Mechi ambayo imefika wakati ambayo tuko kwenye mambo mengi sana, yani uchovu, vitu vingi sana vinapitikana, na sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, na wanayanga wanajua, kwa sababu tukipata pointi tatu kesho ni tayari tuko mabingwa. Sisi so mashabiki, sisi ni wachezaji. Furaha ya juzi ishapita, imepita, imebaki kwa mashabiki wetu, na sisi kama wachezaji tusharudi uwanja wa mazoezi, tunajiandaa kuhusu mechi ya kesho. Kwa hiyo furaha ishapita, na kesho tuna jukumu tena ingine ya kutafuta pointi tatu, pointi tatu ambayo itatuweka vizuri na tunaweza kumaliza mechi ambayo imebaki ya ligi pasipo pressure yoyote, na kwa hiyo tunajua lazima tutafute ushindi kesho. Ingia kwa nguvu sana na kwa kujituma na kwa maelekezo ya benchi la ufundi, kwa sababu hatuwezi hapa nimetokea kusema hatuwezi kuacha hii chance kwa sababu tumebaki na mechi tatu. Ni tukipata pointi tatu kesho tayari mabingwa, na kwa hiyo tutatumia nguvu nyingi sana kesho ndio kupata ushindi. Mi kila mechi nacheza najitahidi kufanya vizuri, na so mechi ya kesho, yani mechi yoyote iko mbele yangu najitahidi kufanya vizuri na najitahidi kupatia timu yangu ushindi, na kwa hiyo kesho nikipata na chance ya kucheza tapambana ndio kupatia timu yangu ushindi kesho.